Bit of Hollywood stuff there. But again, Lacatus stay. Emmanuel Kunde, who played in 82.
Mechi ilichezwa kama dakika 25 ya kipindi cha pili. Nganga ambaye alikuwa ndiyo team captain wa timu ya Tambaza, ambaye baadaye alifanya kazi na JKT Ruvu katika benchi la ufundi la timu hiyo, alionyeshwa kibendera cha kuzidi, yani offside, wakati anakaribia lango la Jitegemee. Kama angeachwa, hilo lingekuwa bao la kwanza la timu ya sekondari ya Tambaza.
The flukiest goal of the championship so far. It just struck a Cameroon player on the way. Well, I thought he might try the shot, but instead the cross comes in. It was flicked. Lacatus with the throw. Kono comes for it, and he's never going to get that.
Kitendo cha refa msaidizi mshika kibendera kuonesha kibendera hicho juu kiliwafanya mashabiki na wanafunzi wa Tambaza kusimama juu na kuchukizwa na hilo likiwa kama uonevu ya shule ya sekondari Tambaza wana Sambukili. Wanafunzi wa Tambaza wakaanza kushuka kutoka kwenye majukwaa na kurusha mawe na fimbo uwanjani. Hapo sasa mambo yaliharibika. Viongozi kadhaa wa Tambaza walijaribu kuwatuliza wanafunzi wa Tambaza, lakini hilo halikufanikiwa kabisa. Nakumbuka kuna kijana anaitwa Sadik Mawe alijaribu kuwaomba wanafunzi wa Tambaza kwa kupanda juu ya senyenge za uwanja wa Taifa huo, lakini nalo halikuzaa matunda kabisa, bali ilikuwa sawa na kutupa kijinga cha moto katika majani makavu. Uwanjani palikuwa na vurugu na hapo hapo na hapakutosha tena, huku Tambaza wakilifunga geti la uwanja huo na mapigano yakiwa ndani ya uwanja huo, vijana wa JKT wakitumia umahiri wao wa mafunzo ya kijeshi kupambana kweli kweli kwa kutumia mikanda. Geti lilifunguliwa upya na watu waliokuwapo uwanjani kutoka nje. Sasa vurugu kubwa zilisambaa sehemu kubwa ya jiji la Dar es Salaam, huku kila akikutwa mwanafunzi na kaptura ya kaki alifanyiwa vurugu, na wasichana na sketi zao za rangi ya kijani na walifanyiwa vurugu pia mitaani, wakitambuliwa kuwa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Jitegemee. Jeshi la polisi nalo likiwasaka wanafunzi wa Tambaza kila kona. Hapa sasa kila mmoja alichukua njia yake kutafuta mwelekeo salama, lakini sio njia za uwazi, bali njia za vichochoroni. Timu ya Tambaza iliingizwa katika kosta maalum na kuondolewa uwanjani, huku wanafunzi wa Tambaza kadhaa nikiwamo na mimi MwAnA kWeTu tukisindikiza nyuma nyuma basi hilo kama ulinzi wa timu yetu.
Binafsi yangu nilisindikiza basi hiyo, nilienda nayo hadi Tameko na kuiacha iende zake na mimi kuanza kurudi nyuma nyuma hadi maduka mawili kwa miguu. Nikapita kando kando ya shule ya sekondari ya Kibasila, Kibasila jioni, nikapita makaburi ya Chang'ombe hadi kituo cha mabasi cha Temeke. Wakati huo Radio Tanzania Dar es Salaam ilishatangaza kuwa kumetokea fujo uwanja wa Taifa na madhara yaliyotokea katika mechi hiyo. Hapo Temeke mwisho, mwanakwetu, nilikutana na shangazi yangu mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi na National Bank of Commerce pale posta ya zamani, anaitwa Bernadetta Fidelis Makwega. Aliniambia, nyie huko mmefanya nini? Mbona kuna vurugu njia nzima? Nilimjibu kuwa kulikuwa na mechi kati ya Tambaza na shule ya sekondari Jitegemee na kumetokea vurugu. Mwanakwetu na shangazi yake Bernadetta Makwega wakapanda chai maharage ya Temeke Mbagala na kufika nyumbani majira ya saa 4 usiku wa siku hiyo.
Pantalon Moriba, Mamadou Bineta, Mamedo Sabitou, le mieux va gagner, le plus a perdu, en queue de poisson, c'était match nul. Ah, forfait, Pantalon Moriba, Mamadou Bineta.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika hivi ndivyo mechi ilivyokamilika kwa vurugu na namna mwanakwetu alivyotoka uwanja wa Taifa hadi kufika nyumbani kwao Mbagala Sabasaba akiambatana na shangazi yake kipenzi ambaye anaitwa Bernadetta Makwega, ambaye awali alikuwa mwanafunzi wa Dar es Salaam Girls Secondary School. Sasa Dar es Salaam Girls Secondary School inaitwa Kisutu. Je, kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo. Makala ijayo. Kumbuka tu hii ni sehemu ya 7 ya mgogoro wa Azania na Tambaza. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.